Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFm, karibuni tuweze kutafakari neno la Mungu, ikiwa leo ni tarehe 10 ya mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya Ijumaa, baada ya sherehe ya tokeo la Bwana au Epifania, kipindi cha Noeli. Wapendwa wasikilizaji wa Radio TaaBoraFM, karibuni sasa tuweze kusikiliza neno la Mungu ambalo linatoka katika Injili ya Mwinjili Luka. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka, sura ya 5 aya ya 12 hadi ya 16. Ikawa Yesu alipokuwa katika mojawapo wa miji ile, tazama, palikuwa na mtu amejaa ukoma. Naye alipomwona Yesu alianguka kifudifudi, akamwomba akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakasa. Naye akanyoosha mkono wake akamgusa akisema, Nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukamwondoka. Akamkataza asimwambie mtu, ila nenda ukajionyeshe kwa kuhani, ukatoe kwa ajili ya kutakasika kwako, kama Musa alivyoamuru, iwe shuhuda kwao. Lakini habari zake zikazidi kuenea, wakakutanika makutano mengi wamsikilize na kuponywa magonjwa yao. Lakini yeye alikuwa akijiepusha, akaenda mahali pasipokuwa na watu, akaomba. Neno la Bwana. Wapendwa wasikilizaji, ujumbe tunaokuta katika somo la Injili ya leo unatueleza juu ya huruma ya Mungu ambayo anaidhihirisha Bwana wetu Yesu Kristo kwa kumponya mtu aliyekuwa na ukoma. Wapendwa, ukoma kwa Wayahudi ulionekana kuwa ni laana iliyosababishwa na kutenda dhambi. Hivyo mtu yeyote mwenye ukoma alipaswa ajitenge na jamii hadi pale atakapotakasika. Hayo tunayakuta katika kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 13 aya ya 46 na kitabu cha Hesabu sura ya 12 aya ya 12. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora, mtu huyu mwenye ukoma alionekana kukosa thamani, hivyo pasipo kuogopa kuvunja sheria ya Musa na Wayahudi, na kwa imani kubwa aliamua kumwendea Yesu akiomba uponyaji, yaani huruma ya Mungu. Kwa nguvu na neema ya Mungu, mkoma huyu anatakaswa ukoma wake na Yesu. Ndugu zangu, Mwinjili Luka ameonyesha jinsi gani Bwana wetu Yesu Kristo alivyokuwa rafiki na mwenye utayari wa kufikika na kusikiliza shida za watu waliomwendea wakihitaji msaada kutoka kwake. Hivyo basi, nasi kama wafuasi wake Yesu Kristo lazima tujifunze kwake, tuwe watu wenye utayari wa kujali mahitaji ya watu wengine, kwani tunao watu wengi katika jamii zetu wenye ukoma wa kiroho wanaohitaji msaada wetu. Tusiwatenge, bali tuwasaidie kuwapeleka kwa Yesu wakatakaswe ukoma wao wa kiroho, kwani Bwana wetu Yesu Kristo amejaa huruma na neema kwa wote wamwitao. Wapendwa wasikilizaji wa Radio Tabora, Pengine sisi nasi wenyewe tu wakoma wa kiroho kwa kuzivunja amri za Mungu kwa makusudi na kutenda dhambi. Hivyo tunahitaji kutakaswa dhambi zetu zote na Bwana wetu Yesu Kristo. Basi tumwendee sasa Yesu Kristo katika hali ya unyenyekevu kupitia sakramenti zake, sala na pia kupitia neno lake takatifu, tukimuomba tutakase na kutuponya ukoma wetu, yaani hali zetu mbaya za kiroho, aturudishie hadhi ya kuwa wana wake ili tuweze kustahilishwa kupata uzima wa milele. Tumuombe Mungu Baba Mwenyezi siku zote za maisha yetu atuongoze kutambua kwamba sisi nasi tunahitaji msaada kutoka kwake wa uponyaji pale ambapo tunaanguka katika shida mbalimbali za kiroho. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Robert Method Sungura kutoka Jimbo Katoliki la Geita, nayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 3 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala, Tabora. Tumsifu Yesu Kristo.